Naitwa Mr. Mbwambo.
Eh?
Naitwa Mr. Mbwambo.
Mr. Mbwambo ni mwalimu.
Ndio. Mimi ni mwalimu.
Nimejueje? Nimekwambia nini pale wakati naomba? Ni mwalimu, lakini hilo eneo lilo unalofanya kazi huna muda mrefu sana.
Ndio.
Kuna sehemu ulitokea pale ukaenda.
Ndio. Ndio.
Lakini pale ulivyoenda pana kavita fulani, kuna mtu mmoja hivi hakupendi. Hilo hata wewe mwenyewe umeshagundua. Ni kama mdada anaongea ongea maneno ya tofauti na wewe, lakini haongei kwa kukuonyesha, isipokuwa na kama kadharau fulani hivi. Nimejueje? Sasa leo kwa vile umekanyaga hapa, Mungu wako ataheshimika. Lazima ataondoka, wewe utabakia pale kwa sababu amekudharau. Mungu wetu hapendi kudharauliwa.
Yes.
Alishakuandaa, alijua ipo siku utakuja kukanyaga hapa, na utakapokuja kukanyaga hapa ndio heshima itakuja kupatikana.
Amen.
Kwanza kuna maombi ulituma serikalini. Hiyo kazi unafanya ni private.
Ndio.
Ulituma serikalini.
Ndio.
Hujajibiwa. Unataka ujibiwe?
Ndio, nataka.
Unataka ujibiwe?
Ndio.
Kanisa tunaweza tukaomba?
Amen.
Kanisa tunaweza tukaomba?
Amen.
Kanisa tunaweza tukaomba? Twende kazini sasa, twende tukamwombee. Jina lako, tunataka jina lako. Hatutaki Mbwambo. Mbwambo ni jina la ukoo lina mashetani. Tunataka jina lako halisi.
Naitwa Fadhili.
Fadhili.
Ndio.
Twende tukamwombee Fadhili kwa damu ya mwana kondoo katika jina lako Fadhili. Ukimpenda kumfurahia utamfurahia kweli. Ukimnunia huyo mtu huwa humuondoi. Kweli si kweli?
Kweli.
Unasikia hasira, ukimwona unasikia hasira.
Ndio.
Sema ningekuwa na uwezo mimi babangu huyu ningemtoa Tanzania asiwepo hapa. Fumba macho. Ulivyokuwa shule nyingine ile ulikuwa unachapa na kuomba usichape.
Sawa.
Kuna mtego. Na kuona kuna mtego wa gerezani wamekunuizia. We mtoto huyo mtu yeyote akifanya vibaya, we muite tu pembeni mwelekeze. Ukichukua hatua kumpiga, naona una fimbo imenuiziwa nyoka. Utakapopiga mtoto yule atapatwa na hatia, utaacha kazi, kwa sababu hapa naona kwamba kuna vitu, yani kuna watu ambao hawataki ufike hapo ulipo.
Sawa.
Hata hivyo haikuwa fani yako. Kuna fani ambayo ulikuwa unaipenda.
Ni kweli.
Lakini ulivyoona ukasema ah, basi sio basi. Mungu alikuona una kitu cha tofauti kwa ajili ya kufundisha wale watu kutoke sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Utainuliwa sana, utabarikiwa sana. Baada ya miaka utakuwa na shule yako.
Sana.
Piga makofi.